Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sharifu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala ajalla almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi adh-dhahirin wa ala ashabihi al-akramin. I'lamu annaka yahtaju ila al-mubtada an ya'lama jami'u ma yara fi al-manami ala qismayn: qasmun min Allah ta'ala wa qasmun min ash-shaytan ar-rajim. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumerudi katika vipindi vyetu maalum vya kuwaeleza watu katika mambo ya aina mbalimbali, mambo ya kuelimisha juu ya matatizo ambayo yanamkabili mwanadamu. Mwanadamu anakabiliwa na changamoto nyingi katika maisha yake, lakini pale anapohitaji msaada wa Mola wake, basi lazima ahakikishe kwamba kile anachomuomba Mwenyezi Mungu kiwe kinakubaliwa. Kuna baadhi ya dua Mungu anazikubali kwa haraka na kwa baadhi ya dua anachelewa kujibu, lakini mwanadamu yule anatakiwa awe mwenye subira, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu amekupa kama mtihani kwake halafu akakuondolea tu kwa haraka haraka. Lazima atakupa misukosuko, anakuangalia imani yako, imma shakiran au kafura, utashukuru ama utakufuru. Pale ukishukuru basi alhamdulillah, na pale ukikufuru basi itakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuja chini kabisa, waliojiangusha katika ibada zao. Leo tunakwenda katika mambo yetu ya ndoto, tunakwenda kuelezea ndoto maalum ambayo ndoto hii kwa wastani watu wengi sana inawapata na watu wengi sana inawafikia. Mwanadamu lazima ajue kwamba innama yahtaju ila al-mubtada, mtu lazima ajue kila anachokiona katika ndoto yake kimegawika katika namna mbili. Qasmun min Allahi ta'ala, jambo la kwanza linatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qasmun min ash-shaytani, lakini jambo la pili linatokana na shetani. Shetani katika usingizi anaweza kukuletea ndoto, ndoto zile zikawa kwako ni vitisho, ndoto zile zikawa kwako ni mtihani, ndoto zile zikawa kwako kwamba ni tatizo kubwa katika maisha yako. Sawa, eh? Arruya min Allah walhilmi min ash-shaytan walmudha'afu ila ash-shaytani kana tahzinan. Na mara nyingi hizi ndoto za mashetani zinakuwa ni ndoto za tahazinatan, zenye kuhuzunisha, au ndoto hizi zenye kusikitisha. Sasa mimi leo nitatoa dalili au ndoto za mtu ambaye ana majini wa kiruhani, ndoto za mtu ambaye tayari ameshapata ufalme wa kiruhani katika usingizi wake. Yaani ndani ya usingizi wake tayari kuna dalili ambazo anazoziona. Hizi dalili moja kwa moja zina mnasaba kwamba yeye tayari ana majini wa kiruhani. Katika ndoto hizi aziangalie kwanza zinakuja kwa wakati gani. Ndoto Mtume anasema zinakuja mara nyingi njema ukilala baada ya kuswali swala ya Isha. Umeswali swala ya Isha, umelala katika usingizi wako, pale kitakachofuata sasa utakapoota mpaka adhana ya kwanza, basi hizi mara nyingi zinakuwa ni arruyatu sadiqa, ndoto zilizokuwa bora au ndoto ambazo ni za kweli. Sasa mtu huyu ambaye ana majini wa kiruhani, mara nyingi katika usingizi wake anaweza kuona kunuzatun minas samaa. Nikisema kunuzatun minas samaa au kanzun minas samaa, mara nyingi huwa anaona ndoto zake yupo katika mbingu, au kunuzatu samaa, anaona anaruka yupo katika mbingu au yupo juu au yupo hewani. Nakusudia anapolala usingizini mwake yeye si mtu sana wa kuota yupo ardhini, anapenda sana kuota ndoto ambazo yupo katika mbingu. Inawezekana mbingu ile ikawa ya juu zaidi, au fil hawai, au ya katikati ya mbingu, yani yuko juu anapaa katika ile mbingu yake. Sawa? Ala al-umuri dhahira, anaweza kujiona anapaa, lakini katika umuri dhahira yuko 50-50. Kalala kitandani anajiona amepaa au anajiona yupo kitandani, yani kama yupo ukweli fulani hivi, sawa? Anajiona amepaa, anajiona yuko kitandani. Dalili ya kwanza kuona kanzu samaa. Mtu huyu mwenye maruhani, dalili ya kwanza kujiona kanzu samaa, yupo katika mawingu au yupo katika hewa, sawa? Walqalami as'ilatin takatharat fi naumi, na kuzungumza maneno yaliyokuwa mengi. Wa isharati alkhairi, yenye kuleta ishara za khairi. Asilati surur alaiha min aldhahabi au fidda au alkunuzi fil ardhi. Mtu huyu mwenye ruhani usiku amelala, anaweza kujiona anaongea sana, lakini katika uzungumzaji wake sana atakuwa akizungumza mambo ya pesa au mambo ya dola au mambo ya Tanzania shilingi au mambo ya dinari, yani kifupi mambo ya pesa yoyote ile duniani atakuwa anaongea habari ya pesa, au anazungumza kuhusu dhahabu, au anazungumza kuhusu fedha, au anazungumza kuhusu majumba ya aina mbalimbali. Yani kakaa kwenye kikao, lakini wale wanaozungumza nao kwenye kile kikao ni watu ambao wanadili na maisha ya kibinadamu ya dunia yenye starehe, yenye mali, yenye vitu vya dhahabu, yenye vitu vya dola, yenye mipango ya pesa. Yani sio kuota ndoto mbaya unafukuzwa na chui, si unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa yeye ndoto zake zitaoza kunudhul ardhi, katika mambo ya ardhini, lakini rilatu sama yake itakuwa ni mtu wa kuota fedha, dhahabu na aina min jamii shadaidil amru ila Allahi tabaraka wa taala, au dhahabin kama alivyosema, au dhahabu, sawa, mahamudatan liistiqafi alqalam. Hayo ndiyo yatakuwa maongezi yake. Yani mtu mwenye ruhani usiku yeye habari zake zote zinakuwa za pesa, mali, sawa, mipango. Anaweza kujiona kawa tajiri, sawa, anaweza kujiona yani ni mtu ambaye atakuwa anaota jambo hilo. Lakini dalili nyingine anasema adhujajatu fi khabashi llahi tilka yadullu ala wasfi ya kaharatan min fiddatin au fi takbili dhururi. Lakini jambo lingine, baada ya kuona kwamba fedha ameziona ndani ya usingizi wake, ameona fedha, muqassiduhum makaniha min ghairiha, ataona zile pesa ziko maeneo maalum. Ataoteshwa kwamba labda yupo katika nyumba, nyumba ile imejaa pesa. Ataoteshwa yupo katika njia anaokota pesa. Ataoteshwa labda yupo katika sehemu kuna pesa kazishika mikononi hivi, pesa nyingi tu katika aina mbalimbali. Watilu ta'biru jamii tarauha fi umurihi yuasu ala nafsika min sad'i al-umur, kadri umri wake utakapokuwa unakwenda, kadri maisha yake ya duniani na umri wake utakapokuwa unakwenda juu, basi ndo zile ndoto zinazidi kuingia katika usingizi wake, zinamuonesha kwamba bwana we, sisi tuko. Lakini ukimwangalia katika hali ya kawaida, pengine ni maskini, hana mali, hana nyumba, kapanga tu, sawa, yupo tu mfanyakazi tu wa Omani, Qatar, yuko Dubai, Katoka Rwanda, katoka Zanzibar, katoka Tanzania, kenda akafanya kazi, lakini kwa nini analala anaoteshwa pesa na rumuzi hizi za aina mbalimbali na anaota yuko hewani? Nitakuja kuambia tafsiri yake, maana yake. Wal afraina wal ahsasi muniba aluyuni fahuwa rijalan au nisai au alhasni. Anasema anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanamme, lakini yale ambayo anayapokea katika usingizi wake ni mambo makubwa kabisa ambayo anayoyaona. Lakini jambo lingine la nne, wa al-asilatu raihatun qarihiyatun au shay'in alayhi dallat alayhi sadiqa. Anapolala usingizini anaona vitu vingi, anaoneshwa vitu vingi vya ufalme vya kiruhani, lakini vile vitu vingi vinaweza vikawa vinatokea katika ule mtaa au katika ile nchi au katika lile eneo, lakini kweli asubuhi anaweza akaona lile jambo limetokea. Ili niliwahi kulizungumza katika mada iliyopita, sawa? Vitu ambavyo vinavyotokea anaviona kweli. Wadafaaha fil ardhi, na mtu huyu mara nyingi atakuwa ana manufaa katika ardhi, yani kuna manufaa ambayo anaweza kuyapata katika ardhi, lakini manufaa yale sasa kama hajatambulishwa huyu ruhani huyu anayemuonesha tu, kama lazima tumjue huyu ruhani, kwa hiyo lazima tumtafute huyu. Baada ya kumtafuta huyu ruhani ndo tutajua sasa huyu mtu tunamsaidia vipi, ili mradi kutimiza yale mali. Kwa sema anaweza kuwa anaona haya yote, lakini dafa lahu al-ardhi, je, kuna manufaa katika ardhi ambayo anayapata, lakini atayapata kwa njia gani? Ina maana lazima huyu mtu anapoota hizi ndoto lazima tuweze kukaa naye, tukazungumza naye, tukajua ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Na ndio maana sisi tuko hapa Vikindu Magogo Matatu. Unapanda gari unafika mpaka Mbagala, kokote unapotokea. Ukifika Mbagala unachukua gari ya Kisemvule, unashuka Magogo Matatu, unamwambia nipeleke kwa shika kujua dalili za kiruhani. Ama unatokea mjini, basi panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari mpaka Kongowe, Kongowe ukifika tupigie simu tukuelekeze uje Kigamboni, au unaweza kuvuka Pantoni ukaja Kigamboni biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo anasema manfa'u lahu al-ardhi, kuna manufaa ambayo anayapata katika ardhi, lakini manufaa haya hayawezi kuonekana katika usingizi tu, yasitimizwe katika njia ya kawaida. Kwa hiyo akiamka asubuhi lazima atafute mwalimu kwa dalili hii. Lakini dalili tena, watarahu al-isharata fi samai kaman huwa al-Qur'an al-azim au takallama bilisanihi ala rajulun arabiyun au shakhsul arabi. Anaweza kuona ndani ya usingizi wake mtu mwenye dalili ya kiruhani anazungumza na mtu wa Kiarabu, mtu yule mrefu labda ana mkongojo labda au amevaa kilemba. Shakhsul arabi ni mtu wa Kiarabu katika aina za majini wa Kiarabu, sababu hawa maruhani asili yao hasa ni majini katika majini wa Kiarabu. Kwa hiyo hatumaanishi kwamba hakuna majini weusi. Majini kama ni Adam tunavyojiona sisi makabila yetu, na kuna majini weusi, kuna majini weupe, lakini hawa maruhani ni majini wa Kiarabu. Kwa hiyo unaweza kuona ndani ya usingizi wako unazungumza, takallamahu bilisani al-arabi, unaongea kwa Kiarabu, pengine Kiarabu wala hujui, lakini unaongea Kiarabu na mtu ambaye mnazungumza Kiarabu. Ndani ya usingizi umelala, wewe unaongea Kiarabu na yeye anaongea Kiarabu, mnaelewana katika ile lugha. Mtu yule anakuja Mwarabu mzuri kabisa, ameshika tasbihi labda ameshika bakora, yuko vizuri, mnaongea maneno shakhsul arabi, mnatamka maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo dalili nyingine ambayo inakuja kwa mtu ambaye ana jini wa kiruhani ni ile kuona kuna baadhi ya mambo ambayo yataweza kuonekana katika familia, usrati, tamirul usrati, yani ile ya mambo yanayokuja katika familia. Kwa mfano, kama kuna tukio baya ambalo litatokea kwenye familia, unaweza wewe ukaoneshwa kabla ya lile jambo kutokea. Mtoto wako labda anaweza kufeli shule, lakini kumbe ukaoneshwa mwanzo, halafu ala, mimi niliwahi kuona kwamba mtoto wangu anafeli, mimi niliwahi kuona ndugu yangu atapata mtihani. Kwa hiyo unaweza kuoneshwa usrati, usarra, wanasema ulumi usarra, yani yale mambo ya kifamilia, yale mambo ambayo yatatokea katika familia, basi unaweza kuoneshwa wewe kama unapewa bishara kwamba kuna jambo linaweza kutokea. Kwa hiyo indhari kwako, ikiwa la kheri uliwahi mapema. Na ndio maana tunasema tafsiri za ndoto hizi zina maana. Ndoto, ukiona ndoto ya kheri iwahi mapema, ukiona ndoto ya shari basi iwahi mapema. Kwa hiyo ikiwa umeletewa ndoto na wewe una maruhani, umeletewa ndoto ya shari, basi khairun talaqahu, ile kheri uifikie. Na hapa ndo watu wengi wenye maruhani wanafeli, kwa sababu ndoto wanazoota nzuri, lakini hawazitimizii malengo. Leo mtu ana mali, leo mtu ana mapesa, anaambiwa tengeneza kisima, wasaidie maskini katika ndoto zake, lakini anaamka asubuhi pesa anazikamata, lakini wallahi hafanyi. Anaambiwa saidia wasiojiweza, lakini hafanyi. Kwa hiyo khairun talaqahu, ulichokiota cha kheri ikiwa una ruhani basi kitimize. Wa sharrun yatawaffahu, na ikiwa ni shari umeota, unaweza kuoneshwa shari ukaoteshwa mwanao atapigwa na gari, sawa eh? Basi umeoteshwa ile shari itamfika. Kwa hiyo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum kwamba ya Rabbi, nakuomba kwa ndoto hii niliyoota, kwa dalili hizi, basi huenda ikatokea jambo la Rabbi, nakuomba ujalie hili jambo lisifanye nini, lisitokee biidhnillahi tabaraka wa taala. Lile jambo huwa halitokei kwa sababu shaomba, Mungu alikuonesha, lakini umefanya nini? Umeomba dua, kwa hiyo lile jambo halijatokea. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa kwa mtu mwenye ruhani kwamba anapooneshwa jambo la kheri alifanye, akioneshwa jambo la shari aachane nalo, sababu jambo la shari huenda ikawa likaleta madhara katika njia mbalimbali. Na ili watu wengi sana linawakuta, na watu wengi sana mimi nishakumbana nao, wameniambia shehe, kweli tunaoteshwa mambo mengi na maruhani, tunashinda kuyatekeleza, lakini wengine hatuna fedha, hatuna mali, tunaomba shehe japo dua ili mradi kutimiza yale malengo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo ndio jambo lingine. Lakini jambo lingine, dalili ya mtu mwenye ruhani, turidu an tasmaa dhikrullahi wa kalamuhu wa majalisu innahum yadhkuruna Allaha tabaraka wa taala, kupenda kukaa katika vikao ambavyo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au majlis au maeneo ambayo Mungu anatajwa. Unaweza kujiona ndani ya usingizi upo katika hadhara kubwa kubwa za kuomba dua, hadhara za kusaidia watu, hadhara za maulamaa, hadhara unajiona uko Maka, unajiona uko na maswahaba, unajiona uko na watu wakubwa. Zile hadhara zote katika usingizi ni dalili katika dalili kwamba wewe shakhsul arwaha, kwamba wewe una huyu ruhu katika roho wa Mwenyezi Mungu, una hawa majini wa kiruhani. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji sasa uchambuzi, uweze kujua, uweze kunasabiana, kuweza kujua kwamba huyu ruhani wa namna gani, wa ukoo gani, ametoka wapi, anataka nini, kwa nini ananiletea ndani ya ndoto hizi ndoto hizi ndoto, nataka nitambue ili niweze kujua naweza kujitatua vipi katika hili. Kwa hiyo unaweza kujiona katika majalis, maeneo mbalimbali ambayo umekaa, ana dhikrullah, jina la Allah linatajwa, sawa. Na mara nyingi wenye maruhani baadhi yao huwa wanapandisha katika vile dhikrullah, wanapandisha wale majini, ingawa hili maulama wametofautiana katika kulizungumza. Wengine wamesema inafaa, wengine wamesema haifai, itakuwa sio ruhani, itakuwa ni nini tu shetani, sababu ruhani kama kweli hamuingii binadamu, yeye anakaa tu kumuonesha ufalme. Hili tunaachia ahlul ilmi, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Lakini watariki hawadifu tanzulu ba'd almunadhala, na kuna njia ambayo anaweza yule ruhani akakujia kwa njia ya usingizi, ikawa njia ile ni dalili kubwa, ukaona ndani ya usingizi kuna mtu mrefu ameshuka katika kitanda chako au katika chumba chako, ukahisi kuna mtu ameingia ameshuka ndani ya usingizi mweupe, au dirishani kwako ukaona mwangaza umetoka, mwangaza wa nuru kabisa, basi ujue huyo ni ruhani ambaye amekuja katika mamlaka yako ya usingizi. Hizi ni moja katika neema ambazo huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, na unatakiwa uzilinde neema hizi shakiran lillahi ta'ala, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile utafute furqana, utafute uchambuzi kwa ahla ilmi, wale ambao wana elimu na kujua haya mambo kwa upana, haya masala ya kiruhani. Kwa hiyo hiyo ni dalili nyingine kwamba mundhilati anaweza kushuka katika usingizi wako ukajiona kwamba Ameshuka katika njia hizi za kuweza kushuka katika njia mfano wa theluji, mfano wa aina mbalimbali. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, nimeeleza baadhi tu ya dalili za mtu ambaye ana ruhani katika njia ya usingizi. Ziko dalili nyingi sana, kuhisi labda uko katika hija, kuhisi labda unaswali, kuhisi uko msikitini unafanya dua, kuhisi labda, yani dalili ziko nyingi, lakini dalili zote hizi zinanasabiana kwamba wewe ni shakhsun min arwaha arruhania, wewe ni mtu ambaye una majini katika majini hawa wa kiruhani. Nini cha kufanya? Ushaona dalili hizi zote, nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73 ili tumuombe Allah, ili tujue wewe una nini katika mwili wako. Unaweza binadamu hujitambui una kitu gani, unaona tu dalili dalili dalili, misikiti, makaburi, unaona waja wema unawaona, hujui dalili nini, una nini, una roho gani ndani ya mwili wako. Sisi tutakuchambua, tutakusaidia, na ikiwezekana tiba tutakupa, ili mradi urudi katika hali ya kawaida. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu pamoja na Kigamboni. Wewe ambaye unahisi Kigamboni kuna kufaa kwa karibu yako utakuja. Wewe unahisi Vikindu inshallah utakuja biidhnillahi tabaraka taala. Namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Piga namba hiyo kwa WhatsApp au tuma message au ulizia, alafu tutajua jinsi gani ya kukusaidia. Kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali duniani una matatizo haya, tunaweza kukutibu hata kama uko mbali, tukakusaidia tukakufanyia dua kwa uwezo wa Allah biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.